Hii tupo hapa kwenye eneo miongoni mwa maeneo ya kihistoria ambayo yanapatikana katika nchi yetu ya Zanzibar. Hapa tulipo tupo sehemu inayoitwa Forodhani, lakini tupo katika jumba ambalo limepitia majina mbalimbali, lakini kwa sasa linaitwa Jumba la Wananchi la Forodhani, ambalo hili hapa tulipo. Kwa hili jumba hili eneo la makaburi lipo baina al-kasri hii na kasri hii, ndio inaitwa Makasurani. Na hapa kuna makaburi zaidi ya 85. Kumalizika vita vya kwanza vya dunia, Waingereza walichukua Tanganyika. Kwa hiyo Waingereza wakamkumbuka, kwa sababu hivi vita vilipiganwa na wao Waingereza, wakamkumbuka kuna mtu wetu Wajerumani walimficha kule. Kwa hiyo katika kuchukua walichukua pamoja na yule mhamiaji, wakamfunga, wakampeleka South Africa, baadaye akaishia Kenya akafariki. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa wafalme wawili ambao walitawala Zanzibar lakini hawakuzikwa kwenye makaburi haya. Na mfalme wa mwisho yule aliyopinduliwa, na yeye kwa bahati nzuri baya, baada ya mapinduzi alikimbia akaishi Uingereza, akaishia Omani na akafa huko Omani akazikwa. Katika wafalme 12, watatu wamezikwa nje ya ardhi ya Tanzania, lakini walibakia 9 wote wamezikwa hapa. Said Saidi kwa katika historia alioa wake watatu, lakini hakubahatika kuzaa nao hata mtoto mmoja, lakini alizaa na watoto zaidi ya 30 na masuria wake. Masuria ni wale watumwa waliopata hadhi ya kulala na mfalme, na wale katika mila na silka za Kiarabu wana haki ya kurithi na kupata nafasi zozote za kisiasa. Alitengeneza kiwanda cha uchapaji cha kwanza Afrika Mashariki wakati wa utawala wake yeye. Gazeti la kwanza la Afrika Mashariki lilianza wakati wake, linaitwa Al-Falak.
Simba! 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 Clatous Chota Chama, enjoy vacation. Welcome to Zanzibar.